Mnaona supu pale? Eh. Wewe mjinga nini wewe?
Umemnukuu nani hapo?
Siko vizuri, sisikii kuongea leo.
Wewe Diego mjinga nini?
Wewe uone supu, waandishi hamjaona supu inavyonyweka kule?
Sasa nataka uongee wewe.
Ah, siko vizuri.
Siwezi kuongea.
Sisikii kuongea leo.
Tukiongea tutaongea negative.
Utaongea negative kuhusu supu. Wewe mjinga nini wewe? Mbona ni sana?
Bwana.
Halo, bana. Jana ndo nimejua. Jana nimejua na nimeelewa vizuri tafsiri ya lile neno ubaya ubwela jana.
Maana yake nini?
Maana yake ni ubaya umerudi.
Ndio.
Yaani makolo kama walikuwa wanaamini mwaka huu timu yao ni nzuri, basi kweli ubaya ubwela. Ubaya umerudi. Yaani ile timu yao ubovu wao, matatizo yao yamerudi. Kwa hiyo ni msimu mwingine wa ubaya ubwela. Nimeelewa sasa. Wale wadanganya ngai basi waelewi kodi. Kumbe walikuwa wanawapumbaza mashabiki wao kwamba ubaya umerudi na umerudi kweli, tumeuona. Maana ubaya wa safari hata on target hauna.
Si walitaka kuinject ubaya ubwela Ali?
Hiyo kauli umesikia wapi Ally Kamwe?
Eh?
Walitaka kuinject ubaya ubwela ndani ya
Ndio nilikuwa sielewi. Yaani kumbe maana yake ni ubaya umerudi. Kwa hiyo ule ubovu wao, ubaya wao mwaka jana ule ndio umerudi.
Kwani umezidi?
Kwa hiyo mashabiki na wao wabidi waelewe kwamba ubaya walikuwa wanaambia ubaya ubwela, maana yake ubaya umerudi ndio ule wa jana vilio. Watu wanataka kufa. Alafu waandishi, siko vizuri leo, sisikii kuongea.
Kwa nini semaji?
Nitaongea negative kuhusu supu.
Umesikia wapi?
Wewe mjinga nini?
Semaji, mlikuwa mnasema mnataka walalamike. Mwanzoni walisema nyie mtalalamika.
Walituambia wao. Na sisi uzuri Yanga tuna nukuu na kuhifadhi kila kitu. Yuko mtu mmoja mlienda kumhoji akasema, wakati sisi tukipiga kelele kuhusu haki, mtu mmoja akasema Yanga watalalamika kwa milango yao yote ya fahamu.
Ndio.
Si ndio? Haya basi. Nani anatumia milango mingapi ya fahamu sasa hivi leo Jumapili?
Ala?
Leo Jumapili nataka nijue milango ya fahamu inayotumika kulalamika udadadeki.
Na kwa Instagram pia ni yafahamu. Instagram pia ni mlango wa fahamu semaji.
Mjinga nini wewe?
Yaani kuna mtu ana dukuduku limemkaa hapa, anaishia kuposti tu. Wewe Kamara, Kamara, nitakufuata. Oh, unajua kijijini kwao wewe.
Kaita mara ngapi?
Amesema ataongea leo.
Ataongea leo. Atuambie muda twende live. Waandishi siko kuongea leo, siko vizuri, nitaongea negative.
Sawa, piga supu.
Ali, kuna tofauti gani wa supu ya leo na siku ambazo umesha?
Hii supu ya leo ni supu exclusive kwa sababu ni supu shona mdomo hii.
Supu.
Kushona midomo. So kwa supu ya leo ina utamu kabla hujainywa. Supu ya leo ni tamu sana sana, ina feelings tamu kweli kweli, ina hisia tamu.
Semaji walikuwa wanasema kimoko kimoko ni kama kimeenda upande wao.
Leta ndimu.
Eh?
Kile kimoko kile ndimu hamna. Kile kimoko leo ndio maana tumetumia ndimu nyingi hapa. Maana tumeona watu wanachafukwa. Kwa hiyo tumekuja na ndimu kata shombo, umeona ile?
Ni nini?
Ndimu kata shombo ile. Udadadeki.
Leo slogan ni ipi?
Wewe mjinga nini?
Slogan ni ipi semaji?
Sijisikii kuongea leo, siko vizuri.
Kama mnafanya hivi
Ongea negative sasa hivi.
Kila siku nawapa ushirikiano. Leo nitaongea negative. Nyewe waandishi mmeona pale kuhusu supu? Sisikii kuongea, siko vizuri. Mjinga nini?
Ali, ndugu yako tokea jana hajaposti chochote kile.
Ahmed Ali umewasiliana naye?
Hajapost chochote? Asiwezi kuwasiliana naye mimi.
Anaweza kanywa sumu.
Hapana, hawezi kunywa sumu. Hawezi kunywa sumu.
Haja
Yaani leo ndo analipa kila neno alilokuwa akilisema.
Leo hii.
Jana niliwapa code ndugu zangu waandishi wa habari. Nikawaambia muindaji yoyote mzuri huwa anapiga kelele wakati wa kurudi. Ameshapata kitoweo chake anarudi, watu waje kumpokea. Mwindaji wa hovyo anapiga kelele akiwa anaenda. Utapata wapi lindo? Utakuwa unashtua tu swala, unashtua anakimbia. Mwindaji mzuri ndo mimi hapa. Leo narudi napiga zangu supu na enjoy.
Kuna furaha.
Waindaji wenye kelele kelele ndo kama hao. Kesho wote hata posti kitu leo mpaka kesho.
Ah, Magoli amesema naongea.
Hamtaona po. Aongea aone, hawezi kuongea. Mkwala tu mtu anaongelea Instagram, njoo ita waandishi ongea.
Gine.
Ah, Gine mtu anajua nauli ya Gine kwanza.
Na wao wenyewe wanaamini bila refari ambao ana uwezo wa kuwafunga.
Ndio
Yaani bila refari ambao ana uwezo wa kuwafunga.
Shatoa ushauri refa achezeshe yeye.
maana tumeshakubali hapa. Mechi ijayo refari wakati ya Ahmed Ally, kibendera wa kwanza awe mwenyekiti wa bodi, kibendera wa pili awe mwenyekiti wa timu. Alafu ngoma ipigwe. Na hiyo mechi isichezwe kwa Mkapa, iende Bunju.
Ipelekwe Bunju kule kule kwao.
Sisi mashabiki wa Yanga wataangalia tu live kupitia YouTube, wajae na mashabiki wao. Hivi nyie angalieni, unafika muda Master Gamondi anamuinua Clatous Chota Chama anamtoa Stephane Aziz Ki uwanjani. Wakati huo huo yule muhamasishaji wao
Mama ni nani? Kwenye ile picha alikuwa anaonekana.
anamuingiza kijiji, eti kijiji aje kushirikiana na Baba Esther wamkabe beki wa Yanga. Hivi unaelewa wewe? Yaani kuna mtu kafanya sabu kaongeza beki mwingine, mabeki wawili, sio kumkaba kiwinga wa Yanga, wamkabe beki wa Yanga. Alafu eti watu hao wanataka kuifunga Yanga. Nyie waandishi nyie, waambieni wawaambie ukweli. Yaani wale wanaumia na mengi. Hichi kimoja hichi kinawaumiza kwa vitu vingi. So waambieni wawaambie na watasema hii dukuduku lokaa hapa hii watalitoa tu. Hii imewauma vibaya, hii imewauma sana.
Ipo siku wataongea.
Hii moja hii imewauma mno kuliko zile tano.
Moja na
Tano zile hazikuwauma, ila hii moja hii imewauma sana. Kwa sababu hii walikuja na kila kitu. Hapa tumwapa pap.
Misheni yenu imeanza kutiki kwa sababu alama 5 imedondoka mpaka sasa.
Wewe si nilikwambia? Nikwambia tulia. Sasa bado neno langu la mwisho la kuchukua ubingwa mapema. Nilimpa ahadi tatu kwamba Makolo hawatashinda mechi tano. Nikamwambia mfululizo, yes hawatashinda. Nikamwambia tarehe 19 watachezea, tutaweka gap. Nikawa sina kale pointi 4 au 5, zimekuwa 5. Bado moja ya kutoa ubingwa mapema. Kwa sababu msimu huu naona ushindani utakuwa sasa kwenye nafasi ya pili. Singida, Fountain Gate, Azam kama wanaweza kujitafuta watashindana na nafasi ya pili. Ila Yanga atachukua ubingwa mapema sana msimu huu inshallah.
dalili ushaziona semaji?
Siko vizuri eh? Leo siko vizuri, sijisikii kuongea sana.
Ishu ya bango vipi ya jana?
Utaongea negative baba.
Nitaongea negative kuhusu nyama zangu hapa.
Ya bango vipi imekaaje?
Bango lipo.
Lipo?
Hatuachi kitu.
Haichu.